Yao mpenzi mtazamaji wa Sege Media, leo kwenye kipindi chetu 18 kaingia mwamba Horizon Gang, Horizon Baby. Ha? Mwamba inakuwaje?
Ya, niko poa mzee wangu, niko poa.
Kwema?
Kwema kabisa, nashukuru Mungu tu.
Kila kitu kiko fiti.
Kiko poa.
Naona leo unajipanga ku 18.
So najipanga. Ya, najipanga.
Horizon Baby, we ni kama rap ambaye tukiingia mkategoria barapere hapa kupale, we ni kama unakuaga sa vile mwenyewe unapoa poa par rapport na wengine.
Ya. Ya.
Ni kitu gani kinakupelekeaga uwe uonekane mwenye kupoa sana par rapport na wengine?
So naweza penda niwe kwanza kupoa munjia gani?
Puisque benzako wanakuwa kabeko nakutana sana toa nyimbo, nyimbo inaenda par rapport na jinsi weye unatoa.
Ya.
Ukitoa unakutanaka nyimbo haiendi sana sana wengine.
So naweza nikasema ya kwamba kila mtu ana uwezo wake. Mimi na uwezo wangu, niko na nyimbo mingi sana za audio na zinaenda zinafaa vizuri. Kwa jua nini ziko mingi za audio, sina moyen ya kufa video ya qualité. Na ndio maana naona ni fair inawezekana fanye audio.
Est-ce que unaweza ukatoa audio lakini unanetia kuma radio unakutana inaenda haraka hata kuma edition manini?
So radio naye naomba ni promo. Ya, inaweza kapigwa, ndio inapigwa hiyo, lakini juu ipigwe ile ya zaidi il faut promo.
Ni miaka ngapi? Tunaweza tukahesabia miaka ngapi depuis ulianza fanya muziki?
Ya. So mgame ya muziki nilianza 2019.
2019. Maki tukitoka 2019 kufika leo 2025 uko na 6 ans.
Ya. Ya, 2019.
Miaka 6 uko game.
Ndio.
Na mwai miaka 6 ushatoa nyimbo ngapi?
Oh. Shatoa nyimbo za mingi, hata zimwazi kupanda YouTube. Ya, lakini kuko za mingi ziko YouTube.
Sasa kutoa nyimbo unamaanisha ukishaitia tu msite watu wanasikia inakuwa inatoka.
Ngoma ni nyingi. No, sio hivyo. So unaona hiyo mbele ma 2019 tulikuwa tukitoa muziki vile, maana ni tuenda tunagabula gabula tu. Unaona? Lakini wakati tulikiona ingine dunia ya mtandao, ikabidi tuanze tupa YouTube.
Sasa wakati ulikuwa unagabula ikafika sasa dunia ingine, au kujiambia kaseme chunga sasa nirudi mwa hii dunia, nirudishe ile miziki zangu zote mwa hii dunia ya kisasa.
Yeah. So niliona zimoa siwezi zirudisha. Yeah.
Juu ya nini?
Na presque zote sikuzirudishaka. Niko nazo, niko na ingine vision yenye niko napenda nikie nizifanizie.
Okay. Okay.
Yeah.
Horizon.
Présent.
Tukiangalia mbasani puisque tukikamata miaka ya nyuma kuko baraperi wenye walikuwa kabiko na nawazo uko msanii mwenye ulijiinspiraka na baraperi wenye walitokaka mbele yako.
Yeah. Ndio.
Ni msanii gani mwenye aliweza kuinspire akakufanya na wewe kupenda kurape?
Ya, msanii wa kwanza mwanzo inspire mimi muziki ilikuwa ni Mr. Blue.
Mr. Blue Tanzania.
Hapo ni wa nje. Kukuya hapa Uvira nilikuwa ni One Bizo Kamanda.
One Bizo.
Ndio aliniinspire mu muziki sana.
Kwa leo One Bizo ni pasteur.
Ya kiivo.
Sasa haukukuwa inspiré na upasteur yake aussi.
So alikuwa ya kwa pasteur, atuivi ya kesho.
Après ye kukuwa pasteur.
Ya alikuwa ya kwa pasteur, ndio aliniinspire.
Sasa après ye kukuwa pasteur.
Yeah.
Si ni role model wako unapaswa jambia bon gisi alichanger, il faut na mimi ni changer.
So kubadilika ni kutaka mtu. So kama Mungu alinipangia na mimi ndakia kwa pasteur, maana yake ni hivyo. Yeye ni Mungu ndiye alimpangia hivyo. Yeah.
Horizon.
Présent.
Munyimbo zako zote zenye ulianza fanya depuis 2019 kufika mpaka leo, ushashiriki kwa nyimbo yenye ushawaza kusema seme hii ni nyimbo yenye ndafanya na rapper mwenzangu na ukafanya na rapper mwenzako.
Yeah. Ndio.
Nyimbo gani?
Inaitwa Msivamie, mshirikisha Gaspar.
Msivamie, msivamie.
Yeah. Yeah.
Wala na hiyo na hiyo.
Ndio.
Tofauti na hiyo hakuna nyimbo ingine
No, hakuna.
au ya wazaka mpaka saa hii.
Niko na mawazo ya mingi ya kukusanyisha hata barapere tufike kitu moja hivi. Ni maide na hii mwaka itesha si alfanza Mungu atusaidie.
Eske uko sire barapere batakukubalia kusema mtumike nao wote?
Ndio, kuko barapere benaongea nabo peace. Ya, niko nabo peace kabisa.
Kuko barapere wenye unaongea nabo peace.
Sana.
Na wengine?
Naongea nao, nakuwa najitahidi niongee nao zaidi, lakini hivyo hawaoneshi ile conversation ya mzuri. Lakini na mimi ni
Sasa ni barapere gani wenye unaongea nabo na hiyo peace yenye uko unasema?
So kwa kama vile Kashbi naongea naye poa zaidi.
Okay.
Gaspar naongea naye poa. Ba Venki Boy Mbuzi naongea naye poa. Poa sana zaidi.
Okay.
Mwili Nyumba naongea naye poa. So ni bagapele ba mingi tu sana.
Mbona uko benye unaacha pale benye hatuyasikia? Bon.
Yeah.
Benye unaongea kana benye auongeaki nabo sasa.
So nakumbuka nawaza hata naona yua ilikuwa ni kipindi ndio unaweza kuwa ulisikia.
Usiniweki mu byako. Sai usiniweki mu byako.
Yeah.
We sema benye unajua.
Kulikuwa kipindi na Yelizala vyote ilikuwa ni ngoma ya Message ambayo ya Cash B.
Message ya Cash B. Ilikuwa Message Remix.
Ndio. Message Remix. Wakati balinitia mwile ngoma, kulikuwa wakapege bamwa balikatala ke abawezi changia na mie chanson moja. Asa mimi nikajulizaka juu ya nini? Oh, upetini mkosa adabu, upeti ashatukosea adabu. Mimi najiuliza nishakosea nani adabu? Hakuna raperi mwenye nishawahi kosea adabu, si yatukana mtu. Manake mimi napenda ni raperi yoyote ule niishi naye tu bien, naongee naye mzuri juu tunachangia ile carrière moya na style moya ya muziki.
Ndio.
Sasa mimi napenda niongee na kila raperi juu sio ya kesho ni hai. Sasa anaweza nisaidia kesho mimi nikafanyikiwa, labda mie naye nikamsaidia akafanyikiwa. Lakini ebo bakaonesha ile ke mie sistahili kuwa mwile ngoma.
Ebo banani?
Bale baraperi.
Batai.
Kuna kina Serajizo. Alikatalaka hawezi kuwa mwile muziki kama mie niko. Kulikia kuwa Black Kipaji. Aliwahi katala asema kama ule dogo eko mwile projet, mimi siwezi kuwa mwile projet.
Black Kipaji. Okay.
Hata na King Knife alikatala hawezi changanya mi projet moja.
Na King Knife?
Ndio.
Mbona King Knife tulikuwa naye hapa, aliingia kwenye 18 akasema uko msanii wake, uko parmi wasanii wenye alitoa. Sasa comment expliquer alikatala kuchangia na we beats, uswat kuchangia na alikuwa hapa, alikuwa hapa hapo hapo kwenye unaikala.
Aseme yeah. Ndio.
Tuliongea naye hapa akasema uko peti yake, yeye ndo alikutoa pour que ukue weye, ni yeye ndo alianzaka kukutoa. Sasa ni kitu gani kilimfanyaka yeye ashindwe?
Mzee, pour que nikuwe mie, yeye ndio alinitoa. Ndio alisema vile.
Ndio, maana huyafuata emission.
Yeye na siafata.
King Knife anasema pour que Horizon ajulikane, yeye kuwa Horizon.
Yeye ndio alinitoa.
Yeye ndo alikutoa.
Labda anachanganyikiwa, anasahau. Ya, anasahau. Orizo juu ajulikane kwa Orizo ni nguvu ya shabiki ndio alinitoa mimi.
Donc hakuna kitu kenye King Knife alifanyaka juu,
Hakuna.
Maana depuis uanze muziki hakuna uhusiano wote ule wenye uko nao na King Knife.
So niliweza imba naye. Na alipendaka njo muziki yangu mimi. Akasema oya, napenda hii ngoma.
Okay.
Na mimi napenda nikuwe mwi ngoma. Sijui kama unaweza kunisaidia niingize vocal. Ilikuwa ina Xenda Swedi. Xenda Swedi akaniambia bro, nisaidie kwa hii korasi gisi mimi naisikiliza. Nipe na hii nafasi. Tafanya vitu vikubwa. Nikamwambia hakuna blame.
Okay.
Maana mipango ikabadilikia mu studio. Maana sikuwa napenda kuita mtu yoyote, ilikuwa ni ngoma yangu mie peke. Nikafika pale, babwana wakanilomba, nikaona hakuna shida, acha nimpatie. Nikampatia Xenda Swedi, yeah.
Gisi ni grand chani mupe.
So sio ase gisi ni grand. Juu mimi sikukuwa namjuaga kwanza ile epoque.
Sasa ni kitu gani kilikufanya kumpatie verse?
So ilikuwa ni pale pale ku studio. Producer Works akaniambia so huyu jamaa anafaa poa. Sasa mbona mimi simjui? Anafaa poa, mimi simjui hata. Sasa haumjui? Anafaa poa, anafaa poa. So utamsikia na utamwamini. Unaona? Nikasema sawa, hakuna shida. Nampa nafasi basi aingize verse. Ilikuwa ni bongo flavor. Ilikuwa ni style ya bongo flavor. Unaona bongo flavor iko na style yayo ya kuimbia hemo.
Ndio.
Unaona?
Iko na style yayo ya kuimbia emo. So ile Bongo Flava, ile style yayo il faut uende na gisi originalité ya Bongo Flava inaongea.
Okay.
Lakini yenye alinifanizia mimi ngoma sikufurahia. Nikasema huyu mtu style gani anapenda niimbie? Bongo Flava akaniletea style moja hivi kama sijui niite style gani.
Ye iko na style yake anaita inaitiwa Mbondo style.
Ah, njoo juu mimi siasikia muziki.
Yeye anasema ni style yake.
Ni style yake yeye.
Sasa wewe ulishindwa kukubali style ya mwenzako aje wakati
So wakati mimi namletea style mimi nataka kuimba emo, yani lete style yake abiendani. Haiwezi patana hata.
Sasa vikakuwa ulifika kwa navuta nyimbo au
So wakati aliniharibishia ile ngoma, akanitilia verse ya mimi sipendi. Nikasema hii ngoma sitaiposti. Tuloyafa mpa video.
Okay.
Fa video nikasema hii ngoma sitaiposti. Itanizagaulisha.
Na ukuweza kaiposti.
Na sikuweza iposti mpa hivi.
Sasa mbona alisema pour que ujulikane ni juu ulimbaka naye. Sasa ulimbaka naye kisha nyimbo ikutoka.
Asa hiyo ngoma ilienda wapi? Wewe ulisikiaka?
Bon. Mwe mko wasanii, mko wasanii, une chose yenyewe inaweza kuwa nabasaidia mie ni wakati mnatumika na mtu mnakuwa na confiance naye.
Yeah.
Chenye ungefanyaka peut-être ungevutaka verse uswa tuiache, munaenda vile vile na mnatumika kila kitu kinaenda mu terme ya bien.
So wakati sikukuwa na ile muda ya kuvuta verse juu nilikuwa na hasira mingi.
Hasira ya nani?
Niliangalia makuta mimi napotezea mu studio. Unaona? Napoteza makuta mingi mu studio juu nitoe ile muziki. Nikakia ona muziki natoke na bibika.
Okay.
Chorus nzuri, verse yangu natia verse kali, style nzuri, kisha kaniletea mastile zimwazimwazi mimi sijui kazi zinatokea wapi.
Aha.
Unaona?
Sasa ni kusema après hivyo vyote ndo kukatokea kale ka conflit kenye kiko entre weye na King Knife au ni conflit ingine yenye ilianzaka depuis?
So una ile siku ndio tulianza juana mimi naye. Hatukujuana naye mbele hapana.
Okay.
Na wakati tulijuana pale nikatoka nikaanza fa vyangu tu vingine, sikumtiliaka hasira, sikumtilia nini, lakini mimi mpeke muroho nilikuwa najua tu kama huyu bwana ananyaribisha verse yangu. Ningejua ningefanza muziki yangu mimi peke. Ndio nikakuwa na idea kufanza remix. Senda kanyambia oya tufanye basi remix, nitie verse tuangalie tutafanya ile ngoma. Juu ilikuwa ngoma kubwa sana.
Kisha mkakia fa remix sasa.
So mpaka hivi ile projet, lakini tungali tutaifanza tu juu ilikuwa ngoma kubwa sana.
Hamkufanya remix. Oh.
Yeah.
Bon, ça va, tunaelewa. Mais tofauti na hivyo, acha tuko tunawasaidia, si tuko entre mweye bote.
Yeah. Ndio.
Maana si tuko sa vile si ndo ba arbitre.
Ndio.
Cha kufanya sio kuvuta vesi au sio kugombana. Saa hii unajua kama game yetu iko chini sana par rapport na game ya Bukavu, iko chini sana par rapport na game ya Goma.
Yeah. Ndio.
Yani ni kama tunabebwa hivyo.
Ndio.
Yani nyinyi kwa nyinyi inawabidi muwe nakuwa na ushirikiano.
So ushirikiano, mimi napenda ushirikiano sana. Lakini mimi sikumjengeaka ase huyu bwana aliniharibishia hivi nikamchukia, hapana. Tuliendelea tu, tunakoze tukionana yeye poa poa.
Eske ushapanga kuimba naye nyimbo ingine tofauti na hiyo? Uswat gisi Kashubi alitafuta kuwakutanisha peut-être vikatokea vya kutokea, ushajitoa wewe ukasema naenda kwanza balomba msamaha, uswat naenda niongee nabo nijue nini kiakendeki.
Si. So yes, si maana sijui na kama itafikiaka mimi kuimba naye tena. Haiwezi hata. Juu siwezi tika nipoteze ingine makuta yangu mu studio bure tu hivi. Haiwezekani. Yeah.
Manake zile zimwa zilipoteaka.
Zimwa
Haiko kupotea juu aliimbaka, wewe ndio kutoa nyimbo, peut-être ungetoa nyimbo ingevukaka.
haingeenda fasi.
Uko sie?
Ndio, haingeenda fasi.
Bon, Horizon, tunachana na hiyo.
Yeah. Ndio.
Ni kitu gani chenye weye unafanyaka ukifanya?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Mumziki wako unasema hiki kitu kitabeba muziki wangu mbele.
Ndio. So mimi niko na ujanja yangu, mimi najua sina promo. Sina promo ku radio, ku media fulani. Sina. Niko na ujanja wangu ni moyo. Ukinialika ku show, lazima nifunike show. Yeah, ile ndio ujanja wangu ya kwanza. Mimi naona kamata show, sasa vile ni mie ndio niliorganize ile show.
Yaani unaivala.
Mimi naivala juu ni febi kubwa sana.
Na wakati nilikuwa nikienda ku show, mimi navala ile show. Nafaa vya ajabu, kila mtu anasema namu hakukuwa ananijua, ananijulia pale. Juu mimi nilitoka ni juu ya mashow.
Ni show ya nani na nani yenye ushakaimba mpaka batu wakasema Horizon ndo anaenda anabeba show yote?
Show ya kwanza mie kuvuruga mpaka nikarangua show. Ilikuwa ni show ya Xenda Swedi, ilikuwa Mcosmos. Miaka ishapita. Ile ilikuwa ni show yenye na njoo ilinifungulaka mie akili. Nikajua kama ewa il faut nipambane na maconcert juu mimi nijulikane. Juu niliona sina makuta. Lakini hata concert iko wapi Kalundu, mimi natoka, mimi nalipa.
Okay. Unaiwaia.
Abanijui Kalundu, lakini nilikuwa nikifika pale nalipa kumulango. Nafaa nguvu yangu yote ni perform kuile show.
Unaenda. Ni show ya nani yenye uliendaka Kalundu kalipia?
So ni show za mingi tu nishafika kule nalipa. Hapo si nilikuwa sijulikani.
Show za wasanii wakubwa zenye ushaenda na ukalomba nafasi ya kuimba.
So hapana kulomba nafasi. Juu wakati nilikuwa naenda kushow za wasanii wa loko, jo walikuwa naona uwezo yangu na kwangu taba MC beko pale, nikifika kwingine show ya msanii mkubwa, naambia wewe dogo uko hapa au yaimba? Asiyaimba. Ningana naangalia kisi ndapata mie fasi ya kuimba.
Nimbe.
Ase dogo kuya utaimba. Mimi naimba.
Okay.
Naua ushow. Bananipenda. Batu ya wakuwa wananijua, wananijulia pale. Ile njo kitu mimi ilinisaidia mimi kujulikana movie.
Okay.
Yeah.
Na tukiachana na hiyo, compte YouTube yako ulifungula kama mwaka gani?
Yeah. So shapata au moins na 3 ans au 4 ans hivi.
3 ans ou 4.
Yeah. 3 ans ou 4 ans.
Na ku chaîne yako na kuko nyimbo ngapi? Usa tuko video ngapi zenye ushaweka?
Video, nilikuwa video tatu hivi.
Bon, unajua uko na babone ngapi ku YouTube yako?
So siafuatilia ici.
Bon, uko na 532 abonnés.
Yeah. Yeah.
Ni wa kidogo sana mu 3 ans. Maana mimi naweza nikakuconseiller ongeza bidii.
Ndio.
Comparativement na, bon, narudia nyuma kidogo.
Yeah.
Comparativement na King Knife, unakutana yeko na hesabu ya mrefu. Alors, kwangu mie naweza nikakuconseiller ujitahidi sana uongeze bidii.
Yeah.
Eske uko msanii mzuri, ni kuhamasisha watu.
So bidii sa vile hayo. Yeah.
Unakuwa unahamasisha watu, kuambia watu mkazane, mjiabone, mfanye nini vile. Na waza itasaidia.
So tunajikaza kufaa hivyo.
Itasaidia.
Tunajikaza sana kufaa hivyo.
Tofauti na YouTube, na wazo uko na platform nyingine ya nani?
Yeah, niko page Facebook.
Page Facebook ni Horizon Baby.
Yeah. Horizon Baby DRC.
Uko na TikTok na zile zingine kama Spotify, ma Apple, au uko kule?
Ndio. No. Sitasema uongo siku.
Hauko.
Ndio.
Sasa pourquoi le temps mnakuwaka mko banakufanyizia cover, unakutanaka ku cover yako kuchini unatia nani za platform za mingi, inakuwa ni juu ya nini?
Ndio. Yeah. So mimi sitie zile zingine. Mimi natiaka Facebook,
Uko sûr? Est-ce que uko sûr?
YouTube.
Uko sûr? Nauliza, uko sûr?
Niko siri.
Horizon, uko sûr?
Niko siri. Labda ikwe ni mwalimu tengenezea cover alipotoka.
Ndo maana nauliza parce que nishaona cover zako za mingi unatia platform za mingi huko chini.
Yeah. Ndio.
Ile nayo naweza nikakuconseiller.
Yeah. Ndio.
Basanii ya mingi unakutana unatia platform za mingi vile, ile ni kupoteza mashabiki.
Yeah.
Kuko shabiki wako mwanaweza taka kufate Boomplay, uswa ndo kufasi kwenye anajisikia kakiraha.
Yeah.
Sana naenda kula na kukosa. Na sana kukosa anasema kumbe huyu ni fariseri.
Yeah.
Deja unakuwa unajipotezea ka kitu.
Ndio.
Ulia kuweka vile vya mingi vile, weka kule kwenye huko. Weka zako YouTube pale.
Yeah.
Ambia watu muziki siku fulani utakuwa tayari ku YouTube. Hapana kuambia muziki siku fulani utakuwa tayari YouTube, utakuwa tayari Spotify, utakuwa tayari Boomplay, utakuwa tayari.
Yeah.
Donc unatia platform za mingi.
So mimi najua mimi si yafa vile. Siwezi tia platform yenye mimi siko iko. Yeah. Siwezi.
Bon, ça va, ça va, ni mzuri.
Ndio.
Horizon.
Ndio.
Uvira tuko na baraperi wengi.
Yeah.
Na parmi hao barapeur, kuko barapeur benye weye kwa sasa, tukiachana na periode ya kina One Bizo, mtu mwenye aliweza kukuinspire, aba benye muko sai nabo mu game, ni rapere gani mwenye anakuaga na ukimsikia unasema brother anafanya poa?
Ndio. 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 Yeah. So kwa kufaa poa anaimba, mimi nasema huyu bwana anaimba. Anafaa video ya bien. Sita kudanganya ni Cash B.
Okay.
Yeah.
Tofauti na Cash B?
Tofauti na Cash B ku video na kumuziki. Hakuna.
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 Manake après Cash B ni wewe.
Bengine tunakutana na tu nabo ma evenema vya vile. Ndio jukuko nguvu. Unaweza kuwa na nguvu ya mtandao, unaweza kuwa na nguvu mu video, unafaa video ya qualité, unafaa audio ya qualité.
Okay.
Lakini unaweza ingia mterrain huko bure.
Kweli.
Ndio, unaweza enda mkonsere huko bure. Ile kazi mbona chama alifanza kazi kubwa, ile kazi aioneshe mbele ya shabiki hakuna.
Bon, Horizon, huu mwaka tunaorganize award.
Yeah. Ndio.
Mie na manager mwingine wa msanii mwingine tunaorganize award.
Ndio.
Uswat na journaliste mwingine.
Ndio.
Mwa hiyo awards muko kategori tofauti tofauti. Kisha na uko kategori ya best rapper.
Ndio.
Huu mwaka tunakwambia Horizon, we sa vile rapper,
Ndio. Ndio.
trophée hizi za best rapper, soit trophée ya best rapper, patia rapper mwenye alifanya mzuri huu mwaka, unaweza patia nani?
Ndio. Na mie ndakuwa niko nominé mwiyo, niko parmi ba artiste.
Na wewe uko parmi, na wewe uko parmi.
Mimi nabeba.
Unachukua wewe.
Ndio.
Yaani usipatia mwingine.
Haina ubishi, siwezi hata.
Sasa uko na kazi gani wewe sa vile Horizon yenyewe inaweza kupatia trophée sai?
Sai. Ushasikia bad rap?
Ndio.
Hakuna ngoma ya rap 2024 yote. Sa bad rap hakuna.
Yaani unapinga kina King Knife wenyewe walitoa.
Alitoa muziki gani unaijua?
King Knife alitoa nyimbo za mingi.
Sa vile hai.
Mwaka jana alitoa 5 chansons.
Sa vile hai. Zenye hazijulikani.
Iko na nyimbo za mingi. Iko na contre-attaque.
Unajua nini kwa afika kwa media anapenda nyongele.
Iko na tunachana na hivyo, unapinga Cash B mwenye alitoa, iko na nyimbo za mingi aussi.
Yeah. Nani?
Cash B.
Kutoka mie Cash B.
Ah, maana wewe uko numero 1.
Yeah. Kisha Cash B.
Bon, tunakupatia sa chance nyingine.
Yeah.
Taya wasanii batano benye unaaminia ba rap.
Barap.
Benye wanafanya bien hapa Uvira.
Bi wanafanya bien. Gaspar. Cash B. Thank you boy Mbuzi.
Okay.
Mr. Pejo. Luepaji.
Ndo wasanii batano benye wanafanya bien.
Yeah. Abo hakuna wengine.
Mwe Horizon mobale batano.
Ndio. Kunitoa mie.
Mimi nilikwambia utaye batano benye wanafanya bien. Unataya wote meona jiacha.
So wewe unasema nitae apare mie.
Sasa nilisema upane trophée na uko ndani ulijitia.
Unaona? Ile njo nilijitia, lakini ya pili au kuniambie.
Voilà, mimi nakwambia taya batano.
Manake pale kutoa mie ni abo
Tunakwambia taya kwanza tano. Tunakupatia chance nyingine, taya batano wengine.
batano
Hapana wengine, taya tu tano.
tano ya Uvira. Mimi niko pale wa kwanza.
Unamtoa nani mwele list?
Siwezi muongelea.
Mtoe tu. Hapa tuko kwenye 18.
Siwezi muongelea.
Hapa tunaongea toa umoya mwa ile list.
Labda wewe ndio unamjua, unaweza niambia unatoa fulani.
Ah, mimi simjui. Wewe ndio ulibataya.
Manake ajulikani.
We. Ah.
Manake ajulikani.
Maana
Mimi niko natabe banajulikana.
ah.
Ndio.